SS tu hapa. Asante kwa kujumuika nami katika dakika kadhaa zijazo zitakazoonyesha kwa ufupi kazi iliyofanyika ndani ya wiki 2 ya uandaaji wa cover ya kitabu cha Maundu Mwingizi, Fumbo. Kama unafuatilia vizuri fasihi, Maundu sio mtu mgeni tena kwako, na utaona namna gani ameweka userious katika uandaaji wa kazi hii. Kwa hivyo nadhani itakuwa ni kivutio kizuri zaidi kwa wewe kuweza kushawishika kupata nakala yako pale inapoingia mtaani.
Kulikuwa kuna idea kama tatu hivi za namna ya kufanya ili kuweza kuwakilisha kile kilichopo ndani ya kitabu. Lakini idea ambayo tulikuja kuamua kuifanyia kazi, kwa sababu kitabu chenyewe kinaitwa Fumbo, tulitaka kwanza kuwe kuna picha ambayo inaonyesha namna gani kile kilichopo ndani ya kitabu ni fumbo. Kwa hivyo hata picha yenyewe nadhani itakuwa inaongea zaidi kuonesha hilo. Kwa hivyo idea ilikuwa ni kuona mtu akiwa anapita, whether itakuwa ni mtu mzima ama ikionekana ni miguu tu, ili kuweza kuonesha kiurahisi zile nyayo ambazo anaziacha. Lakini kama fumbo, zile nyayo ukiangalia hazitakuwa zinaonesha uhalisia wa kile kiatu ambacho anapita yeye. Zitakuwa ni nyayo zinaonekana kabisa za mtu mwingine, kwamba alikuwa anapita hapa hakuwa na viatu, lakini yeye anayepita ni mtu aliyevaa viatu. Kwa hivyo tayari ni fumbo kuweza kujua inawezekana vipi. So nadhani inawakilisha vizuri title ya kitabu chenyewe na maudhui yaliyopo ndani ya kitabu kwamba ni fumbo. So kama utakavyoona katika hatua ambazo nilipitia kuweza kufanikisha hili, kuna mitandao maalum kwa ajili ya kupata materials za kuweza kufanyia design. Kwa hivyo nilipata baadhi ya picha ambazo zingeweza kuendana na kile ambacho tulikuwa tukikihitaji. Kwa kuwa nimefanya pia kazi zingine baadhi za zilizopita za Maundu, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo tayari tumesha vi-establish, ikiwemo jina la mwandishi, namna ambavyo litakuwa linakaa katika vitabu vyote. Kwa hiyo hii ni kitu tu cha kwenda kuchukua katika artworks zilizopita na kukipachika hapa. Aina ya font ambayo itatumika katika kuandika jina la kitabu, nilitaka kama iwe style fulani ambayo nilifanya pia kwa cover ya Usentua, wimbo wa Gaidi. Kwa hivyo ili kuonesha namna gani ambavyo nilitaka kufanya ile resemblance, nikaweza kuchukua ile title jinsi ilivyokuwa na kuitengeneza katika fumbo, lakini baadaye nikaja kugundua kwamba rangi ile haiwezi kuendana vizuri na rangi ya kitabu hiki. Kwa hivyo ilibidi kubadilisha baadaye rangi ya title ya kitabu. So that was it.
Kama humfahamu Maundu, bado utakuwa uko serious sana na usomaji wa kazi za riwaya za Tanzania, na kama unamfahamu, utaona namna gani amechukulia serious kazi hii mpaka kuweza kuipa muda mrefu na investment kwa ajili ya uandaaji wa cover yake.
So that was it. Nadhani umefurahia kutizama as much as nimefurahia kutengeneza kazi hii, na kaa tayari kwa ajili ya kusoma.